Ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo
Ahlan wa sahlan, mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo kutoka LATRA. Bila shaka ubuheri wa afya na upo tayari kabisa kufuatilia kipindi hiki. Mimi ni Malkia Nguvu kutoka LATRA, Bima Mbwana Jumbe, ninakualika uwe nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mtazamaji, kipindi cha leo kinaangazia kuhusu usalama wa wanafunzi wanaotumia mabasi ya masafa marefu katika kipindi hiki ambapo shule zimefunguliwa. Kama ujuavyo mtazamaji, shule zinafunguliwa na mambo ni mengi sana yanatokea hapo katikati. Ni kwa namna gani LATRA imejipanga kuhakikisha kwamba suala la usalama limezingatiwa?
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA
Mtazamaji, Bwana Ayudi Nziku ni afisa leseni na usajili kutoka LATRA na hapa anaelezea mikakati ya LATRA inayotumia kuhakikisha kwamba suala hili la usalama kwa hawa wanafunzi wanaotumia mabasi ya masafa marefu linazingatiwa.
Tumeweza kutoa elimu madhubuti sana kuhakikisha kwamba usalama wa wanafunzi wanapokuwa kwenye vyombo vya kusafiria unakuwa unaimarika. Cha kwanza, tumeweza kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye mabasi, hasa ndani ya mabasi, kuhakikisha kwamba mikanda yote ambayo imewekwa kwenye siti inafanya kazi, na tunaingia na kukagua kwenye siti zote kuhakikisha kwamba abiria wote wanapokaa kwenye viti wanafunga ile mikanda na kuhakikisha kwamba wana tiketi ambazo ni sahihi. Kwa hiyo hii ni eneo ambalo tunahakikisha kwamba usalama wa wale abiria, ikiwa ni pamoja na wale wanafunzi wanaosafiri, wanazingatia kufunga mikanda wawapo safarini muda wote, lakini pia kupata tiketi halali za kielektroniki ambazo zina taarifa zote. Lakini jambo lingine, wapo wasafirishaji ambao mabasi yao yanakodiwa moja kwa moja na wamiliki wa shule. Wamiliki wa shule wamekuwa wakiingia mkataba na wenye kampuni, wanakodi moja kwa moja gari zima kwa ajili ya kuwapeleka wale wanafunzi. Tunachofanya kuhakiki sasa ni kuhakikisha kwamba ile orodha ya abiria wote wanaosafiri na ile basi inakuwa inatolewa kwa njia ya elektroniki, kwa maana kwamba ile manifest inatakiwa iwe na taarifa zote sahihi za wale abiria ambao wanakodi lile gari. Lakini jambo lingine, tunahakikisha kwamba zile nauli ambazo wanalipa kulingana na mikataba yao zinakuwa ni halali. Hatutaki kwamba wanafunzi au wazazi wabebe mzigo mkubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usafiri unakuwa na nini, unakuwa ni wa gharama. Hapana. Sisi tunachohakikisha kwamba kama wanakodishana haya magari wanalipa kitozo ya nauli ambayo ni halali, lakini pia wanapata zile nyaraka, yaani tiketi zinakuwa na taarifa zote sahihi, na orodha ya abiria ambao wanasafiri na ile gari zinatunzwa kwa usahihi kabisa. Kwa hiyo ndicho tunachofanya hapa kuhakikisha kwamba usalama wa wanafunzi unaimarika wanapokuwa safarini, lakini abiria wote wanapokuwa safarini wanakuwa salama na wanasafiri na wanafurahia safari yao toka mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari.
pamoja ulanguzi wa nauli kupitia mfumo wa tiketi mtandao. Madereva wanathibitishwa, wahudumu wanasajiliwa. Mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari umepunguza athari za ajali barabarani. VTS.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi wala hujachelewa, kipindi hewani ni Usafiri Maendeleo kinachoendelea kutoka kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Mtazamaji, leo kipindi hiki kinaangazia kuhusu usalama wa wanafunzi wanaotumia mabasi ya masafa marefu hususan katika kipindi hiki ambacho shule zinafunguliwa. Na hivi sasa mtazamaji, bila hiana nikupeleke kwa hawa makondakta wa mabasi ya masafa marefu ambao hapa wanatueleza ni kwa namna gani wao walivyojipanga kuhakikisha kwamba swala hili la usalama wanalitekeleza kwa tija.
Kwanza kama kipindi cha likizo watoto wanakuwa ni wengi, wazazi wanatukabidhi watoto wao, tunatoka nao Dar es Salaam kuelekea Tanga, wengine tunatoka nao Tanga tunakuja nao Dar es Salaam. Kwa mfano naweza nikakabidhiwa hata watoto 20 ndani ya basi, natoka nao Dar es Salaam kuelekea Tanga. Cha kwanza nahakikisha ninapopanda nao ndani ya basi, nahakikisha watoto wote nimewafunga mikanda, nahakikisha watoto wamekaa kwa usalama zaidi. Na ninapofika hotelini, sehemu ya kupata chakula, pale tunaposhuka, nahakikisha wale watoto wote nakusanya sehemu moja, Ninaweka sehemu ambayo ni salama, ambao wanaweza wakapata chakula kwa uangalifu. Wakimaliza hapo, nitaingiza ndani ya basi. Kabla tujaanza safari, nitafunga tena mikanda kwa ajili ya usalama wao zaidi.
Kwa kipindi hichi cha Januari ambacho shule zimefunguliwa, tunapokea sana abiria wanafunzi, yani ni watoto tunawasafirisha, na kwenye huduma zetu tuko bomba kwenye kusafirisha watoto. Mimi kama kondakta lazima nihakikishe mtoto ninayekabidhiwa ninamwangalia vizuri mpaka nitakapofikisha. Pia tukifika kwenye kituo chetu kuna lounge, lazima nimwambie akae pale asubirie mzazi ili asiondoke kwa kituo husika nilichoambiwa nimwache. Kama ni shule husika, basi tukamkabidhishe kwenye shule husika na gari yetu, ndipo tuondoke. Usalama ni muhimu sana kwa sababu kwenye kila sekta, kwenye afya, kwenye nini, kwa lazima tuzingatie kwenye hilo. Lazima umuongoze mwanafunzi, siku zote lazima atakuwa aongozwe. Kwa lazima tumuongoze kwenye kila kitu, umpe attention kwenye kila kitu, umweke yani kila kitu awe clear. Kwa hiyo unamwangalia kwenye usalama, lazima uzingatie kwenye gari, unamhakikisha kabisa unamfuata, umefunga mkanda, unalazimisha mtu lazima afunge mkanda, maana kuna mwingine utatangaza funga mkanda lakini hafungi. Kwa lazima ufike umhakikishie ndio amefunga mkanda. Pia lazima umwambie ndani ya basi yetu kuna choo, mwingine anashikwa na haja lakini hasemi. Kwa lazima umwelekeze au umwelekeze jinsi ya kutumia vitu vilivyokuwepo ndani ya basi. Hivyo tunaangalia sana, tunawapenda sana watoto, tunawajali.
Kwa wahudumu wenzangu, nitoe rai tu, nafikiri wengi tumeshapata elimu kutoka LATRA. Naomba tuwe wasikivu, tuwe na uvumilivu kwa changamoto ambazo zipo, nafikiri zitatatulika kwa sababu mwanzo ni mzuri. Mpaka kufikia hapa unapewa elimu bure na serikali yako, unajua ni vitu ambavyo ni vizuri, kwa sababu tunafundishwa kuwahudumia abiria. Abiria ni mteja wetu, abiria ni bosi wetu. Kwa hiyo inabidi tujitahidi sana kuwakea, kuwasikiliza nini wanahitaji. Kuna wengine ambao wanasafiri wanakuwa na changamoto za ugonjwa, anapokuambia nina maradhi, msaidie, ndio sehemu ya kazi yetu. Kwa hiyo naomba tupendane, tufanye kazi kwa upendo, tuwahudumie mabosi zetu, abiria ndo matajiri zetu.
Mtazamaji, wanafunzi pamoja na wadau wengine hapa wanaweka bayana furaha zao kuhusiana na jitihada hizi za serikali zinazofanyika kupitia mamlaka ya usafiri ardhini LATRA katika kuhakikisha kwamba swala hili la usalama kwa wanafunzi hawa wanaotumia mabasi ya masafa marefu katika kipindi hiki ambacho wanafunzi hawa wamefungua shule imekuwa bora zaidi.
Hali ya usafiri kwa nilivyosafiri wakati narudi nyumbani, hali ya usafiri ilikuwa tu ni nzuri. Kwenye basi unapata siti yako uliopewa, unaikuta. Sasa hivi hali ni nzuri kwa sababu tiketi unayopewa ndio hiyo na namba ya siti unayopewa ndio hiyo unayoikuta. Huduma zinaenda vizuri, unapatiwa huduma zote unazozihitaji.
Hali ya usafiri kwa kweli ni nzuri, kwa sababu yani kama hivyo tumepata huduma ya mabasi. Mtu unafika labda hujui mabasi yako wapi, unamuuliza mtu anakuelekeza na kupeleka mpaka mabasi yalipo. Yani kwa ufupi ni nzuri yani. Usalama naona pia uko vizuri, kwa sababu hata hapo yani kwa mfano labda umeshika kitu chako vibaya vibaya, unakuta mtu anakuambia bana kiweke vizuri. Yani usalama in short uko vizuri, yani pako vizuri kwa ujumla.
Nimekuja hapa Magufuli kwa ajili ya kumleta binti yangu. Binti yangu anasafiri leo kurudi shuleni. Sasa nimeona nisimwache peke yake, imebidi nimsindikize ili nijue usalama wake na usalama wa hapa Magufuli, kwa sababu ninavyojua hapa kuna complicated nyingi za usafiri, lakini nimeamua nihakikishe kumsindikiza ili nijue anasafiri vipi na kupata uhakika wa gari lake usafiri. Nimependa hivyo kwa sababu mzazi kama mzazi hawezi kumwacha mtoto aende peke yake, ni hatari, hujui anasafiri vipi. Kwa hiyo nimejumuika naye na nimefika hapa, naona hali ya usafiri ni nzuri. Nimekutana maafisa wa LATRA wanafuatilia, kwa hiyo imenifurahisha na inanipa moyo kwamba wanafuatilia.
Kwanza niseme hali ya usalama kwa sasa kinchi, kwa tathmini yangu naona iko vizuri. Na sasa hivi kiukweli usafiri uko bize, abiria ni wengi na kiukweli mabasi yanajaa sana kwa wakati, lakini ninachoshukuru ni kwamba sasa hivi gari nyingi hazibebi excess.
zinabebwa kwa mujibu wa taratibu. Lakini kwa jinsi ambavyo unakwenda unaona madereva wako wawili wanaendesha gari kwa kupokezana, baada ya hatua fulani anaingia dereva mwingine. Hiki mimi napongeza sana kwa jinsi ambavyo anafanya dereva wake. Lakini nikiongelea swala la usalama kwa ujumla, labda niase tu kwa wazazi ambao wanakuwa na watoto kipindi hiki cha shule zinafunguliwa. Wazazi wengi siku hizi wamekuwa bize, watoto wanatumwa peke yao, wanakwenda na mabasi. Ni muhimu kuzingatia sana masuala ya usalama wa watoto wao.
Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini.
Mtazamaji, Bwana Hassan Hashim yeye ni meneja usimamizi rasilimali watu kutoka kampuni ya mabasi ya Ratco Express, na hapa anaelezea namna gani kampuni yake inatekeleza swala hilo usalama kwa wanafunzi wanaotumia mabasi ya masafa marefu.
Kwa kipindi hiki tumekuwa tuna chukua wanafunzi si wale mmoja mmoja tu. Kuna baadhi ya shule wanakuja, tunakodishwa kuchukua pengine wanafunzi wanaoweza kubeba magari mawili matatu. Tumekuwa tukifanya hivyo, na kiukweli kubeba wanafunzi kuna utofauti na unapobeba abiria wa kawaida. Wanafunzi wana mahitaji tofauti. Wanafunzi kama unavyojua ni age ambayo kidogo ni wanahitaji usimamizi, lakini pia wanapokuwa wengi wana vijitabia ambavyo ni vya kitoto unaweza ukasema, lakini vinaweza vikahatarisha usalama. Sisi kama RATCO kwa sababu tuna wahudumu ambao wamesomea kazi ya uhudumu wa abiria, wanajua namna ya kuwakea watoto, imekuwa hilo kwetu halijatupa tatizo. Wamekuwa wakiwahudumia vizuri, na bahati njema wanaotukodisha wanaleta na matron wao, kama ni watoto wa kike, lakini pia watoto wa kiume anakuwa wana msimamizi wa kiume ambaye tunakuwa naye. Kwa hiyo tukichanganya hawa wawili tumekuwa tukiwapa huduma ambayo ni ile stahiki, na kwa kweli wamekuwa wakiipenda kutokana na kile tunachofanya. Ili utoe huduma bora, uwe na watu ambao wanajua kutoa hiyo huduma. Wanaojua kutoa huduma ni wale ambao wamesomea huduma hiyo. Sisi hilo tumetekeleza. Kwa hiyo na wenzetu wale ambao wanakuwa na watoa huduma ambao hawakupitia mafunzo hapa watakuwa wanapata shida. Mimi nawashauri tu ambaye kama unamfanya kazi hajapata mafunzo, yenyewe ni siku 3, siku 5, siku chache, unampeleka pale anasoma, anakuwa mtoaji huduma bora. Lakini na kwako pia ni sifa unapokuwa na mtu ambaye anafanya kazi anayojua, kuliko kuchukua watu wa mtaani ambao ndio ameshindwa majukumu mengine, sasa ukasema umlete huku. Hii ni taaluma yenye heshima. Sasa hivi watu ndio wameanza kujua kwamba taaluma ya utoaji huduma kwenye mabasi ni taaluma maalum ambayo unaisomea na ukatoa huduma bora. Unapofanya hivyo, utaona hata wewe utaona tija, kwa sababu abiria wataanza kupata huduma iliyo bora na watapenda kupata huduma kutoka kwako.
Mtazamaji, madereva mabasi ya masafa marefu wanasema kwamba kupitia kitufe cha utambuzi wa dereva yani iButton kimesaidia sana kuhakikisha kwamba swala hili la usalama kwa abiria pamoja na wanafunzi kwa ujumla linakuwa imara zaidi kama ambavyo wanafafanua kwa kina.
Mi nafikiri hii high button inatusaidia kwa mambo mengi, sababu moja ya kitu ambacho kinatufanya sisi tuwe makini zaidi ni hii high button, kwa sababu napokuwa nataka kuanza mwanzo wa safari inabidi ni panchi, na nikisha panchi mimi ndio inajulikana LATRA kwamba mimi dereva fulani ndio anaanza kuendesha, na baada ya masaa 8 inatakiwa nibadilishane na mwenzangu. Kwa hiyo na yeye atakapokuja anatakiwa apunch, maana LATRA ndio anachukua kwamba hii gari ina madereva wawili na wanaendesha kwa wakati ambao ulipangwa na serikali. Kwa hiyo hii high button inatusaidia kwa mambo mengi. Unaona, hata hii kipindi cha wanafunzi wengi na abiria ni wengi. Kwa hiyo sheria LATRA inatusaidia kwa sababu ya hii high button inatusaidia kwa hivyo vitu. Kwa hiyo ni kitu kizuri na tunakiappreciate. Hata kama likitokea tatizo, mtu hawezi kudanganya kwamba fulani labda alikuwa anaendesha gari. Ina maana LATRA watajua moja kwa moja kupitia hii high button Kwamba dereva fulani ndio alikuwa anaendesha hiyo gari. Mimi nafikiri ni kitu kizuri na serikali tunaiomba iendelee kuboresha zaidi na vitu vingine ili tuweze kuwa makini barabarani.
Kwa hiyo na hasa madereva wenzangu, tunapokuwa barabarani tuweze kuwa makini, kwa sababu sasa hivi barabara zetu ziko bize sana kutokana na wanafunzi wanarudi mashuleni na watumiaji wa miguu pia wako bize, kwa sababu wengine wanaenda kutafuta mahitaji yao. Kwa hiyo inatakiwa tuweze kuwasaidia wengine ambao hawajui sheria za barabarani. Na ninapoanza safari yangu na kifaa kinachoitwa high button. Napoanza, kabla sianza safari, nina saini kwanza ili kuweza kujulikana kwamba mimi ndo naendesha gari. Mfano ni nafanya hivi hapa, ndo hapa nitakuwa nimesaini ili niweze kuanza safari yangu. Nikisha saini hivi hapa, ndio inaonyesha kwamba mimi ndo naendesha gari. Na wakati napumzika, mwenzangu naye anakuja na saini, inaonyesha na yeye ndiye anaendesha gari. Kwa hiyo hii high button inatusaidia hata kama ni mtu amepata ajali, huwezi kukamatwa wewe ambaye huendeshi gari, anakamatwa yule muhusika. Kwa hiyo zinatusaidia sana. Mtu hawezi tu kuja kukukamata na kusema kwamba wewe unaendesha. Hiyo inakujulisha kwamba wewe ndio unaendesha au wewe sio mwendeshaji wa gari.
Mtazamaji, Bwana Nziku hapa anatoa tathmini yake fupi kabisa kuhusu hali ya usafiri kwa jumla kipindi hiki cha mwanzo wa mwaka ambapo shule nyingi zimefunguliwa.
Katika kipindi hiki cha mwezi Januari, hali ya usafiri imeimarika kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana kwamba mabasi yapo ya kutosha na anatoa huduma saa 24, na sisi kama wasimamizi wa mamlaka tupo hapa masaa 24, tunaendelea kufuatilia mwenendo wa utoaji huduma saa zote 24. Na katika kipindi hiki ndicho kipindi ambacho shule nyingi zinafungua. Kwa hiyo wanafunzi pamoja na wazazi wanafunga safari kwenda mikoani kwa ajili ya kuwapeleka wanafunzi mashuleni na wengine wanapeleka wanafunzi vyuoni. Kwa hiyo katika kipindi hiki hapa mara nyingi huwa kunakuwa na changamoto kwanza ya ukosefu wa huduma ya usafiri, na jambo la pili masuala ya usalama mara nyingi wengi wanakuwa hawazingatii, lakini kwa uwepo wetu sisi tumeweza kusaidia kwanza kutoa elimu na pia vile vile tumeshirikiana na wasafirishaji kuhakikisha kwamba wanaimarisha huduma za usafiri wa masafa marefu, yaani mabasi, kuhakikisha kwamba yanapatikana muda wote kwenda mikoani.
Kwa wateja saa 24. Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri wa waya. Asante Rais Samia. Mifumo ya kielektroniki imeboresha utendaji wa kazi za LATRA na watoa huduma. Samia oye! Wizara ya Uchukuzi oye! Kazi iendelee.
Haya mtazamaji, sasa ni wakati wa kile kipengele chako muru anapendwa kabisa cha swali la wiki, ambapo hapa katika kipengele hiki tunauliza masuala mbalimbali yanayohusiana na sekta hii ya usafiri ardhini hapa nchini. Na ili uwe mshindi mtazamaji wa maswali tunayouliza, unapaswa upate vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, unapaswa kuwa umetufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, ikiwa ni pamoja na ule mtandao wetu wa Instagram. Lakini sharti la pili ya kupasa uwe ni mtu wa kwanza kujibu kwa usahihi katika kurasa yetu ya Instagram. Mtazamaji, wiki iliyopita tuliuliza swali lifuatalo. Tulisema tuambie maana ya kitufe cha utambuzi wa dereva, yani I-button, lakini vile vile tukakwambia tuambie kazi mbili tu za kitufe hicho. Na mshindi mtazamaji wa swali hilo la wiki iliyopita ni Bwana Joseph Damas _TZ, kama ambavyo unaona kwenye TV hapo, na majibu yake yalikuwa ni hayo. Na kwa kifupi tu mtazamaji, I-button ama kitufe cha utambuzi wa dereva ni kitufe anachopewa dereva wa mabasi ya masafa marefu pamoja na dereva wa mabasi maalum ya kukodi, yani mabasi ya special hire maalum kwa ajili ya kumtambua anapofanya shughuli zake akiwa barabarani. Na kazi zake ni mbili. Kwanza, inasaidia mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini na jeshi la polisi kuweza kumtambua dereva husika anaendesha chombo kwa wakati huo, lakini vile vile kifaa hiki ama kitufe hiki kinasaidia kupunguza sana uchovu wa dereva, kwa sababu dereva anapaswa kuendesha chombo chake si zaidi ya saa 8, na kwa kutumia kitufe hiki dereva huyu atapaswa kuweza kumhusisha katika sehemu ile ya basi lake ili aweze kumpisha mwenzake ambaye anaingia katika majukumu yake kwa kipindi hiko baada ya saa 8 kupita.
Mtazamaji, swali la wiki hii linasomeka kama ifuatavyo. Linasema kwamba tuambie ama tutajie sekta ndogo tatu zinazodhibitiwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Kumbuka, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Mtazamaji, kwa nukta hii ndiyo tamati ya kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kwa siku hii ya leo. Kumbuka leo mtazamaji, kipindi hiki kilikuwa kinaangazia kuhusu suala hili la usalama wa wanafunzi ambao wanatumia mabasi ya masafa marefu, ambapo kwa kipindi hiki ndipo wamefungua shule zao. Na mtazamaji, kupitia kipindi hiki umejionea na kusikia kwa sikio lako na kwa jicho lako kwamba wananchi pamoja na wadau mbalimbali wa sekta hii ya usafiri ardhini hapa nchini wanapendezwa sana na jitihada za serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, za kuboresha sekta hii yako adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba suala la usalama kwa abiria linazingatiwa na linafuatwa. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba LATRA ni miongoni mwa taasisi za umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi ambayo kwa sasa inaongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Mtazamaji, kama bado haujatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tafadhali fanya hivyo kwa kutumia mitandao ya kijamii ambayo unaiona katika runinga yako hapo chini. Na mtazamaji, kwa leo sina la ziada. Kumbuka mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi kabisa murwa ya kipindi kizuri kabisa cha usafiri na maendeleo kinachofuata. Ulikuwa nami Malkia Nguvu kutoka LATRA, Bima Mbwana Jumbe. LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini ninachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Ndio. Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora.